Karibu sana mtazamaji wa UhondoTV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimejiri katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo lenye limeandika bilionea Laizer akanusha kupunjwa na serikali. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Uchumi Tanzania upo vizuri ni miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Rwanda Air yaanza kushusha watalii wafanyabiashara ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Makonda akabidhi ofisi da na kuomba msamaha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Kilio cha uhaba mafuta kila kona, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 2. Lissu Nyalandu Majinge wapenya uraisi Chadema ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Bilionea Laizer aibua tena jiwe la bilioni 4.8 ukurasa wa 3. Habari utaipata kwa undani zaidi. Simba ya tikisa da chama akoga noti ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Uhuru Ukweli Daima limeandika waziri awavulia kofia wajumbe ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Siri jiwe lingine la bilionea Laizer ni hii, habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Angalizo la JPM la mngoa kigogo wa TANROADS mkoa ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika bilionea Laizer alamba tena shilingi bilioni 4.8 ni baada ya kuiuzia serikali Tanzanite nyingine ya kilo 6.3 ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi. TAKUKURU yang'ata imeandika hivi pia katika gazeti la Jamvi la Habari. Paul Makonda kabidhi ofisi rasmi ukurasa wa 4, habari utaipata kwa undani zaidi. Chadema kimewaka ukurasa wa 5, habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Lissu kidedea baraza kuu Chadema ukurasa wa 4, habari utaipata kwa undani zaidi. ACT wajifungia kuwajadili Membe Maalim Seif ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Makonda kumbuka chungu tamda ukurasa wa 6, habari utaipata kwa undani zaidi. Kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020 nani ni nani uchaguzi wa rais Zanzibar ukurasa wa 9, habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Lakini Waziri Jafo aeleza mafanikio katika sekta ya afya nchini ukurasa wa 6, habari utaipata kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya lilimeandika Makonda atuma salamu asema, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Waziri atengua management ya TANROADS Pwani Lindi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Bilionea Laizer auza Tanzanite bilioni 4.8 ni miongoni mwa habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya katika ukurasa wa 2. Mume aua mke wake amfumania akifanya ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika bilionea Laizer tena ukurasa wa 4. Mume aua mke kwa fumanizi usiku ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Vigogo 11 mbaroni utakatishaji fedha ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine hapa imeandika baba jela kwa kumtukana Rais Magufuli mtandaoni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Chadema ya ipa ACT masharti, yasema majadiliano yatahusu Zanzibar, baraza kuu la mpitisha Lissu kugombea urais ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Bilionea Laizer auza tena Tanzanite shilingi bilioni 4.8 imeandika hivi pia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Majaliwa vinyoshea kidole vyama vya ushirika ukurasa wa 2, habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, nikikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika this is next level, habari utaipata zaidi katika ukurasa wa 3. Mastaa kibao waliwa vichwa Yanga Sport Club imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Imaili nyundo mbili kukamua mamilioni imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo unifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe.
Like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika UhondoTV_online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.